Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika hapa leo katika uwanja huu wa kihistoria, uwanja wa Amani, na tukishuhudia matengenezo makubwa yanayofanyika katika uwanja huu. Sio ujenzi mpya, ni matengenezo makubwa ya uwanja huu. Labda nikianza tu kwa historia fupi ni kwamba uwanja wa Amani ni uwanja ambao umejengwa muda mrefu sana na waasisi wetu waliopita, lakini umejengwa katika hali ya ubora na katika hali ya kisasa, na vile vile ulikuwa unafanyiwa matengenezo ya muda ambayo sote ni mashuhuda, tumekuwa tukiona. Lakini uwanja huu bado ulihitaji kuendana na mazingira yaliyopo. Kama unavyoona ni uwanja ambao uko katika eneo la mjini na population ya watu mjini ni kubwa sana. Lakini kama hiyo haitoshi, bado ilionekana ipo haja ya kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja huu wa Amani. Kwa hivyo baada ya wizara kufata utaratibu wa kisheria wa kutafuta mkandarasi au wa kutafuta wazabuni wa kujenga uwanja huu, na baada ya kukamilisha taratibu zote ndipo tukaanza prosesi za kujenga uwanja huu. Baada ya kumpata mkandarasi huyu ambaye ni kampuni ya Okun kutoka nchini Uturuki, basi zoezi likaanza la ujenzi wa uwanja huu. Kimsingi niseme kwamba kwa leo, kwa mujibu wa nilivyokuja hapa kutembelea, kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi na kwa mujibu wa nilichokiona nikajiridhisha, ni kwamba toka tumeanza, ambapo takribani ni mwezi mmoja na kitu sasa, tumeshafikia asilimia 25 ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini vile vile makubaliano ni kwamba uwanja huu tukabidhiwe kabla ya mwezi Disemba, na matarajio ni hayo, kuupata uwanja huu kabla ya mwezi Disemba, kwa sababu kasi na spidi ni kubwa sana. Lakini vile vile uwanja huu utajumuisha mambo yafuatayo. Naomba kusema utajumuisha mambo yafuatayo. La kwanza, pichi yenyewe hii tunakwenda kuweka nyasi bandia, lakini nyasi za grade A kwa lengo la kuhakikisha na sisi tunapata zile mechi za kitaifa na za kimataifa kwa mujibu wa sheria za FIFA, CAF pamoja na CECAFA na mashirikisho mengine yaliyopo ambayo yanahusiana na mambo ya mpira. Lakini vile vile tutakwenda kuweka tartan mpya ili kwa zoezi la watu wanaokimbia na mambo mengine waweze kutumia pia. Lakini ukienda kwenye nje ya uwanja, manake tunakutana na viwanja vidogo vidogo vya michezo ya nje na michezo ya ndani. Hapo nyuma nilipokaa nyuma yangu hapo nje ya uwanja tutakuwa na viwanja viwili vya mpira wa miguu ambavyo vijana wataweza kufanya mazoezi, lakini na mechi ndogo ndogo za mitaani na nyinginezo. Lakini vile vile tutakuwa na eneo la mchezo wa mpira wa basketball, netball, football kwenye uwanja mmoja. Kutatengenezwa mazingira ya kuwa kunabadilishwa tu magoli, hata volleyball na michezo mingine hapo itaweza kuchezwa. Lakini upande wangu huu wa kushoto tuna maeneo mawili, tutajenga au tunajenga uwanja wa indoor sports game. Indoor sports game ambazo zitaweza kuchezwa ni nyingi, basketball, volleyball kama nilivyotaja hizi za outdoor, na huku tutaweza kucheza michezo ile ile ya indoor. Kwa hiyo at the same time watu wataweza kucheza huku kwenye indoor, lakini watu wataweza kucheza outdoor. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye hii hall ya indoor tumetengeneza seats za kuaccommodate takribani watu 500. Lengo, nia na madhumuni kuweza kupata audience kubwa pale tunapokuwa na mashindano whether ya open au mengine yoyote ya michezo ambayo sio football. Na vile vile pembeni yake tutakwenda tunaboresha ukumbi wa judo ambao ni utakuwa ukumbi wa kisasa, utakuwa ni ukumbi mkubwa sana. Lakini mbele yangu tena kuna hoteli ambayo pia hiyo hoteli imejengwa kwa muda mrefu na ni hoteli ambayo kwa kweli ina tija na inastahili kuwekwa hapa. Hata tukiwa tuna mechi ambazo wachezaji wanatakiwa kufikia, basi lazima tuwe na hoteli. Kwa hiyo pia nayo tunakwenda kuiboresha. Lakini kipaumbele kwa sasa ni ujenzi wa uwanja huu wa mpira, kwa maana pamoja na hizo component zake zote ambazo nimezitaja. Overall seating arrangement ya uwanja huu uta accommodate watu 15,500 kwa mujibu wa maboresho ambayo yanafanywa na wakandarasi wetu hawa. Kwa hivyo ni jambo kubwa kutoka watu 12,000 mpaka watu 15,500. Kwa hiyo ni improvement moja kubwa sana.
Lakini kama hiyo haitoshi, pia tutakuwa na zile tunaita boards za matangazo za kisasa electronically za kuweza ku advertise mambo mbalimbali ya mpira na shughuli nyingine zote ambazo zitakuwa zinafanywa, na ndipo pia tutapata fursa ya kuingia ubia na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutangaza matangazo yao na sisi kuweza kuingiza kupitia uwanja huu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imejipanga sana kuboresha miundombinu ya michezo, na hii inatokana na Mheshimiwa Rais kuisimamia sera yake ya michezo ya mwaka 2007 chini ya marekebisho mwaka 2018 ya kuboresha miundombinu ya michezo. Lakini vile vile, ndugu waandishi, sisi tumesimama hapa kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio inatuongoza sisi tutekeleze yale ambayo tumeagizwa. Kwa hivyo niseme tu hili agizo la uboreshaji wa miundombinu ya michezo limetokana pia na ilani, lakini sera yetu inasema hata dira ya maendeleo ya 2050 inatueleza kwamba tuweze kuboresha sekta za michezo. Kwa hiyo tumejipanga sana kuuboresha uwanja huu, kuufanya wa kisasa, lakini hatujasahau pia kuwa include watu wenye ulemavu. Tunatengeneza ramp maalum ambayo njia hiyo itawasaidia watu wenye ulemavu kuweza kuingia katika uwanja huu. Uwanja wetu una changamoto ya jua. Kama tunavyoona hata hapa sisi tumekaa tunapigwa na jua kiasi. Kwa hiyo tunatengeneza paa la wananchi wote. Haijalishi wananchi ambao watakuwa wako VIP au wapi, wote uwanja huu utazibwa, na utazibwa kwa kitu kimoja cha kisasa kinaitwa canvas ambacho hakileti joto. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa ni mkubwa, utakuwa ni mzuri na utakuwa kisasa. Lakini inayo furaha kusema kwamba wakandarasi wetu wanafanya kazi asubuhi na jioni, asubuhi na mchana, asubuhi na usiku kuhakikisha uwanja huu unakamilika kwa wakati kama makubaliano ya mkataba yanavyozungumza. Kwa hivyo nimefarijika kuwepo hapa na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa uzalendo wake, kwa uchapakazi wake, lakini kwa usimamizi wake wa kuhakikisha kwamba uwanja huu unajengwa na uwanja huu unakamilika kwa wakati. Na baada ya kukamilika kwa uwanja huu tutaendelea kusimamia viwanja vingine ambavyo vimekwisha anza pia matengenezo makubwa, lakini tutaendelea kusimamia ujenzi wa viwanja vya michezo vya kila wilaya kuhakikisha wilaya zetu zote zinakuwa zinapata facility ya wananchi kuweza kucheza. Pamoja na ujenzi wa hoteli ambayo nadhani nilisahau kumention, utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 52. Na namna ya kutumia ni kwamba kuna mambo mawili: serikali inatumia gharama zake, lakini na mkandarasi ana percent zake. Kwa maana ya vipi? Mkandarasi ameanza ujenzi kwa fedha zake mwenyewe, halafu serikali sasa inamrudishia kidogo kidogo kwa mujibu wa mkataba unavyozungumza. Lakini overall estimate ya uwanja wetu ni bilioni 52 including hoteli ya kisasa ambayo itajengwa pia ndani ya muda huu ambao nimeuzungumza. Asante.